Ndapoa kwa kweli. Hizi maua zinanukia. Jua nayo ah. Niharakishe niingie kwa nyumba kabla inichome nikichunga mimi.
Haki ya Mungu, huku ndio maisha bomba huku. Mimi nimesikia kuna katoto kana kujanga huku. Hii. Nasikia katoto kanaua. Katoto kana bamba. Hii. Kama mimi msanii. Na kama namtegea. Kama nasampata haki ya Mungu akinikubalia. Hii. Ha mtoto haki ya Mungu naye kwao imezingirwa na umeme. Mwanangu huko ni umeme tupu. Yaani huku. Hii. Katoto kanaweza tokea kweli. Yaani hii ndio kwao huku. Huku ndio kwao. Mwanangu hii inabamba. Yaani huku ndio kwa mtoto anasikia mweupe. Mtoto yani msafi. Ana bamba huku. Ngoja kwanza niangalie kama yuko ndani. Hapo na kifuli kumbe. Kuna kifuli kumbe. Hey. Hello.
Hello.
Hi, how are you?
I'm fine.
Hey. Haki ya Mungu umeumbwa na Mwenyezi Mungu mtoto wa watu.
Najua.
Yaani Mungu yani amekuumba kama amekupendelea kabisa.
Asante, lakini nilikuwa najua tu.
Ulikuwa unajua eh?
Naam.
Hivi nakuuliza mtoto, huko katokea wapi?
Katokea huko kwa duka.
Umetokea dukani eh?
Nyumbani.
Unaingia nyumbani.
Naam.
Halafu nikuulize mtoto, mimi nimekuwa nikikufuatafuata muda mrefu.
Uliza. Kwa hiyo wataka nini?
Mimi haki ya Mungu mimi nakulafu.
Unanilafu?
Ya mtoto yani nimekuwa nakuzimia tu yani ninashindwa vile nitafanya maskini ya Mungu.
Sasa wewe mwanamume mzima kama wewe.
Eh. Ehe.
Sasa wanikufia mimi kiaje? Mimi ni mtoto sana.
Wewe mtoto, kizo unajua mambo za wazee tu.
Naam. Ah, jamani sikutaki mambo ya wanaume wa huku.
Eh.
Nimechoka tu kabisa.
Hivi wanaume huko ana nini? Basi my dear.
Wakorofi nyinyi.
Eh?
Wakorofi.
Pia songo kama mimi, maisha bomba mimi nakupa maisha kabisa eh, nakubalia yani nakupa maisha.
Mimi tajiri na najitosha na yangu.
Eh.
Naam.
Kwa hivyo sasa umeamua kabisa unitaki.
Sikutaki.
Unaishi wapi? Unaishi huku?
Naishi huku huku tu kwa hili.
Huku ndani huku.
Naam.
Sikaingia ndani nione basi. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu kaumbwa na Mwenyezi Mungu mtoto. Anaishi huku. Eh.